Baba, mbona umestuka hivyo?
Siko sawa, nasemaje?
Nimekuandalia chai ipo ndani baba, mimi naenda mtoni.
Sawa, ila usichelewe kurudi, mimi nahitaji kutoka.
Aya baba.
Brother,
Na
nimekuandalia riziki hapo.
asante ndugu.
Sasa brother, mimi nishajiandaa hapo, ngoja mimi niwahi kazini.
Aha. Sawa, maana unajua kusha kucha mtu lazima uhangaike ili kitu kiende tumboni. Nakutakia safari njema, Mwenyezi Mungu akutangulie kwa.
Basi haya, baki salama.
Haya ndugu.
Ah.
Sise huyo.
Ah, mambo zenu.
Poa, vipi?
Safi kwema.
Kwema, naona unawajibika hapo nini?
Ah, bwana kuna dudu anaitwa kantangaza lumwawa. Hao hatari sana. Wananitesa hao. Sema ndio hivyo na waua, simona kidogo nyanya kidogo ziko zinastawi nini.
Basi sawa, wewe endelea baadaye.
Basi sawa. Mimi nipo hapa nini? Haya.
Wewe acha. Ehe, shogangu. Vipi kumwangalia vile kaka watu umetumbua mijicho kodo unamwangalia?
Hamna kitu mbona?
Hamna kitu wapi? Kama unampenda si useme.
Wewe na shogangu mbea.
Hamna, naona kama unanivicha hivi.
Kitu chochote, hamna chochote kinachotokea.
Sawa, mi yangu macho lakini.
Labda niseme kwamba mimi kama mwenyekiti, serikali bado ipo macho. Wazo langu ningeomba ungeweza labda kujaribu kulisahau. Labda je, wewe unavyohisi unaweza ukafanikisha kwa jambo hili unalolihitaji?
Ndiyo mwenyekiti, maana naona muda unazidi kwenda sana, moyo unaniuma sana mwenyekiti, pata shida, najihisi mtu mwenye maumivu makali sana, haswa nikiwatazama usiku wakaendelea kusurvive, napata shida, najihisi mtu mwenye mzigo mkubwa sana, sijui wapi kwa kuutulia. Nahitaji sana kufahamu kweli mwenyekiti, nateseka.
Labda nikwambie kitu kimoja,
Serikali ina mkono mrefu sana. Serikali bado haijalala. Nikuondoe hofu. Serikali inafuatilia hatua kwa hatua. Wewe relax, achana na mawazo hayo makubwa, yatakuja kukutia matatizo. Angalia afya uliyokuwa nayo kwanza, achana na hayo.
Mwenyekiti, si rahisi hivyo unavyofikiria, si rahisi hivyo unavyofikiria mwenyekiti. Jinsi ninavyojisikia kwenye moyo wangu, jinsi ninavyopata shida, usiku silali mwenyekiti. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, kama serikali haijawabainisha hawa wahusika waliofanya hilo tukio, basi nataka nikuhakikishie kitu kimoja, kila ambaye alihusika na hili swala atakiona cha mtema kuni.
Brother, muda mrefu sana umepita, lakini sijakuona ukiwa katika hali kama hii. Naomba uniambie kakaangu, una shida gani?
Ni kweli mdogo wangu, wahenga husema hivi, usilolijua sana usiku wa giza, ukubwa ni jalala, mdogo wangu. Lakini kuna nyakati utafika utaelewa kwa nini kakako leo niko hivi. Usiku mwema mdogo wangu.
Ilopa.
Sokile.
Ilopa.
Sokile.
Ilopa.
Sokile.
Ilopa.
Sokile.
Tumekuja hapa ndugu zangu, tuna kazi moja tu, tunahitaji damu. Mpilike.
Ena.
Mpilike.
Ena.
Mpilike.
Ena.
It's okay. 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 It's okay.
Habari za asubuhi.
Nzuri, natumaini mmeamka salama huko.
Namshukuru Mungu, sije naona pilika pilika za maji.
Si wazima. Ah, pilika za maji ndugu yangu, maji yanasumbua kweli huko.
Pole sana.
Asante.
Basi haya, baada ya mimi ngoja nielekee katika pilika pilika.
Haya.
Haya. Kasia. Samani. Sinaweza kukusaidia.